واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله، الحمد لله حق حمده، الصلاة وسلامه على أشرف عبده وعلى آله وصحbihi min ba'dihi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ikiwa tunaendelea katika msururu wetu wa darsa, tabaruku alichokisoma ndugu yangu, sema Allah tabaraka wa taala, sanasmuhu ala al-khurtum, ay sanadha alamatu ala anfihi, tutaweka, asema Mwenyezi Mungu, tutaweka kovu wale wenye ambao kwamba ipindi wakisomewa aya zetu wanasema ni stori za wakaya. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, watawekwa kovu watu hao ambao kwamba wanazikanusha hizo aya. Kaendelea akasema, inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu layasrimunnaha musbihin. Inna balawnahum, hakika tumewajaribu wao, haulai mushrikina, wale washirikina ambao kwamba walikuwa wakimfanyia vitimbi Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amewaonja biljuu, kwa njaa, watu wa Maka walipokuwa wakimkadhibisha mtume na kumfanyia vitimbi, kumuita mwenda wazimu, basi Mwenyezi Mungu aliwaonja kama balauna ashabal janna, kama alivyowaonja watu wa shamba, liyasrimunnaha musbihin, kwa kutaka ama wakiwa wanatarajia kupambazukiwa ili wakavune mavuno yao. Wala yastathnun, wala hawana zile kumweka Mwenyezi Mungu mbele, yani kusema insha Allah. Wala yastathnun walam yastathnu fi yaminihim, hawaleti zile viapo vyao wakiwa wanahapa, hawasemi zile inshallah, bali wao wanapanga zile mambo zao. Fatafa alaiha taifun min rabbik wa hum naimun, ay fa arsala Allahu ilaiha naran fa akalataha wa ashabuha niyamun wala yastati'una daf'a an-nar. Ametuma Mwenyezi Mungu, fatafa alaiha, limetokea juu yao, ay fa arsala Allahu ilaiha, ametuma Mwenyezi Mungu katika ilo shamba naran, moto ambao ni hiyo taifun, tukio, na tukio lenyewe lilikuwa la moto, basi likateketeza shamba hiyo, wa ashabuha, na zile jamaa zao zikiwa zimelala, la yastati'una daf'a an-nar, wakiwa hawawezi kuzuia ule moto hali ya kwamba wamelala. Fa asbahti kasarim, ay kallaili mudlim, kama usiku wa giza. Lile shamba lilipambaukiwa Ulikuwa kama usiku wa giza, yani mweusi. Fatanadahu musbihin fanada ba'dhum ba'dan fi sabah, wakiwa wakanadi baadhi yao baada ya kupambazuka, wakanadiana wakisema, qailina ukhruju mubakirina ala harthikum in kuntum qati'in, tokeni ama nendeni katika shamba lenu lile ambalo kwamba mmekadiria. In kuntum swarimina, ay in kuntum qati'ina, mkiwa nyinyi ni wenye kuchuma kuvuna zile mavuno zenu. Fantalaku, basi wakaenda, ay fasaru ila harthihim, kaenda mpaka kwenye lile shamba lao. Wahum yatakhafatun, ikija ikiwa aliyakuwa wanazungumzishana kwa sauti zile za chini chini, kunong'onezana, yani wananong'onezana wakisemaje? Alla yadkhulannaha, wasiwaingilieni nyinyi, alyawma alaikum miskin, hivi leo kwenu nyinyi wasiwaingilie maskini yeyote. Ilikuwa kadirio lao ni kuwakataza maskini katika zile mavuno. Waghadau ala hardin qadirin, walikwenda ile asubuhi basi katika lile shamba, nao wameshikilia azimio hilo la kwamba lazima watawakataza wale maskini. Falamma raauha qalu, pindi ama zama walipoliona lile shamba wakasema, inna ladhalun, hakika sisi tuko katika upotevu, yani tumepotea. Na kiswa hiki ni historia ndefu, sitotaka kukiendeleza inshallah, ila ambaye kwamba atafuatia juma lijalo atakuwa ni mwenye kukimalizia kiswa hiki. Ni kirefu maana kukielezea, wenzangu nao wanasubiria katika nafasi hii hii na muda ndio huu inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.